Ukiona hapa kwa kweli kote tulikopita mkandarasi wa hapa, mkandarasi ni Stan. Kwa kweli nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa sababu ofisi zote wakandarasi tuliwakabidhi siku moja na maeneo yote deadline ya kukabidhi kazi yetu iko pale pale. Wengine ni tarehe 3, wengine tarehe 4 mwezi wa 12. Lakini niseme tu kote tulikopita wewe umefika stage kubwa. Lakini wale wengine tumewaambia ikifika hiyo tarehe hatuna msalia mtumwa. Kwa hiyo tumewaambia sasa hivi wafanye kazi hata usiku na mchana ili watukabidhi hiyo. Kwa sababu sisi tulishatoa ahadi kwa wananchi. Wananchi tumewaambia by January tunawakabidhi nani yenu. Sasa mkandarasi asije akawa kikwazo cha kutukwaza ili tena serikali ionekane sisi ni waongo kwa wananchi wetu. Hapa Tanga kwenye mradi wa SWIOFish ambao tumetembelea leo, tumeona unajenga hata ofisi za vikundi shirikishi vya kuhifadhi rasilimali za uvuvi, yani BMU. Kwa hiyo katika moja ya matokeo au maeneo ya kutekeleza ya ule mradi ambao ni wa miaka 6 ni kujenga nyumba 3 za makazi ya wafanyakazi wa Tanga Coelacanth Marine.
Hii ofisi matarajio yetu yatakuwa makubwa mno. Tutafanya kazi kwanza yenye uhakika, tutakuwa tumo ndani, tutakuwa na sehemu ya kuhifadhia vifaa, vikao vitakuwa vinafanyika humu, mambo yote tutakuwa tunamaliza ndani ya ofisi yetu. Tunashukuru sana serikali. Shughuli zetu kwa tunafanyia kwenye ofisi ya serikali ya kijiji, na pia ilikuwa ni ndogo, sababu ilikuwa ni nyumba ilikuwa ya mwalimu, ndio ilikuwa tunafanya ofisi humu.
Kwanza mimi natoa shukurani nyingi sana kwa ofisi zetu za serikali katika upande wa masuala ya BMU kupata ofisi ya kisasa kama hii, na naomba siku zote siku watu kuja kufunguliwa ofisi hii, kama ukuja wewe katibu mkuu, basi aje waziri mwenyewe atoingia madarakani.